Na kwingineko, baada ya kushindwa kutamba katika fainali za ligi ya vikapu humu nchini kwa misimu miwili mtawalia, kwa sasa timu ya kinadada ya USIU Flames wanatarajia kuboresha makali yao katika fainali za mwaka huu watakapokutana na Kpa. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Kwa miaka miwili sasa, timu ya vikapu ya chuo kikuu cha USIU imedhihirisha kwamba hawapo tu katika ligi hiyo ya daraja la juu kushiriki, bali kushamiri nchini na barani. Mwaka wa 2013 Flames ililazwa na Eagle Wings na mwaka uliopita wakapata pigo kutoka kwa mabingwa Kpa. Baada ya kufuzu fainali za mwaka huu, Flames wanatarajia kuwapa mashabiki wao sababu ya kutabasamu licha ya kukosa wachezaji walio na uzoefu.
This is the second time we've gone. Now we have a different experience. Now chickening out is out of the question because right now we're ready. We know what it takes to play at a higher level and what it takes to win at this level too.
At this time, I can say we're on the better side because we've been training hard. We've known where we were going wrong. We've looked at our mistakes. We're actually working on them. So we are ready to work and do the corrections.
Flames iliyotajwa kama mojawapo ya timu bora upande wa kinadada katika tuzo za Soya ilikuwa na msimu wa kufana mwaka jana huku ikishinda kombe la Zone 5. Flames sasa itakutana na mahasimu wao wa jadi Kpa kwenye fainali za ligi ya vikapu nchini, huku matarajio yao yakiwa ni kushinda kombe hilo.
And right now with the current squad that they have and the one that we have, we're pretty confident that we'll be able to overcome our past foes, which was basically our experience, lack of, if I can say.
Mechi za kwanza za msururu wa fainali hizo zitaandaliwa kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu jijini Mombasa kwenye ukumbi wa Makande. Robinson Okenye, KTN Michezo.